الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ni mtume wa Allah, wa ruhuhu, na ni roho aliyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala kama roho nyingine, ikanasibishwa kwake yeye ta'dhiman lahu. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-Adhra al-Batul, na Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Isa na kalima kun fayakun, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna mathala Isa 'inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Hii ndio kalima inakusudiwa. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, bimaana amemuumba Allah subhanahu wa ta'ala kwa neno kun fayakun. Na Maryam ajulikana kama al-Adhra al-Batul. Al-Adhra ni mwanamwali, al-Batul ay munqati'atun 'an ar-rijal la shahwata laha fihi, ni mwanamke ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hakumjaalia kutamani wanaume. Kwa alikuwa msafi alayhi salam, na yeye ndiye aliyemzaa Isa alayhi salatu wassalam kwa kalima ya kun fayakun. Fadharaba an-Najashi biyadihi al-ardh, Najashi aliposikia ile maneno akapiga kwa mkono wake chini kwenye ardhi. Fa akhadha minha 'udan, kisha akachukua kijiti kidogo hivi. Thumma qala, kisha akawaambia, ma ada Isa ibn Maryam ma qulta hadha al-'ud, yani kama kumwambia hakuna tofauti, Isa alayhi salatu wasalam hakupita zaidi ya hayo maneno aliyosema, hata mfano wa hiki kijiti. Bimaana alikuwa kama hivyo unavyozungumza wewe, kuwa ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah, na Allah amemuumba kwa kalima ya kun fayakun. Bimaana Najashi ni kama amwambia hakuna tofauti vile mimi ninavyoitakidi na hayo maneno uliyozungumza, sote tuko sawa sawa katika hilo. Waliposikia wale batarika waliokuwa pale, wale wakubwa waliposikia, fatanakharat batariqatuhu hawlahu hina qala ma qala, wakaanza kuzungumza kwa maneno yanayoonyesha hasira. Tanakharat, yani zile sauti zinazotoka anza kuzungumza kwa pua, maneno gani sasa kama hivyo. Faqala wa inna khartum wallah, hata mkizungumza vipi wallahi maneno yake yanazungumza ni haki. Thumma qala lilmuslimin, kisha Najashi akawageukia Waislamu akawaambia, idhhabu fa antum suyumun bi ardi wasuyumu alaminuna bilisan alhabash, nendeni nyinyi mko katika amani katika ardhi yangu, nendeni. Man sabbakum gharima, yoyote atakayewatukana nyinyi, atakayewatusi, atakayewaudhi, atagharamia hayo maneno. Yani yale maneno yatakuwa ni gharama kwake, atajuta kwa nini amfanyia hivyo. Kisha akarejelea tena, thumma qala man sabbakum gharim, thumma qala man sabbakum gharim, ma uhibbu anna li jabalan min dhahabin wa anni adhaitu rajulan minkum, wallahi sipendelei nipewe mfano wa jabali la dhahabu kisha nimuudhi yoyote kati yenu nyinyi. Bimaana mko na amani, sitawaudhi wala hakuna atakayewagusa. Thumma qala libatariqatihi ruddu alayhima hadayahuma fala hajata li biha, akawaambia wale wakubwa wale wajeshi hao mabana wawili, yani Amr ibn As na Abdullah ibn Abi Rabi'a, sio wameniletea zawadi, waregesheeni zawadi zao, sitaki.
Kumbe wamezileta kwa sababu ya kunihonga mimi, ni waudhi hawa watu, waregesheni zawadi zao, waambie warudi kwao, sizitaki. فخرج عمرو بن العاص وعبد الله بن أبي ربيعة من عند النجاشي خائبين. Akaondoka Amr ibn al-As, Abdullah ibn Abi Rabi'a kutoka pale wakiwa wameambulia patupu. وأقام المسلمون عند النجاشي بخير دار مع خير جار. Ama Waislamu wakakaa na Najashi vizuri kabisa, na walikaa takriban miaka 10 pamoja na Najashi, kaa pamoja naye katika hali ya kuwa waishi pale. Najashi Ashama alikuwa ameathirika sana na yale maneno aliyomzungumzia Jaafar ibn Abdul Muttalib, Jaafar ibn Abi Talib, yalikuwa yamemwathiri yale maneno. Wa aslama an-Najashi radiyallahu anhu ala yadi Jaafar ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Najashi akasilimu kupitia kwa sahaba Jaafar ibn Abi Talib radiyallahu anhu. وصدق بنبوة النبي صلى الله عليه وسلم، akasadikisha utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakana yukhfi islamahu an qaumihi, ikawa yuuficha ule uislamu wake, watu wake hawajui kama yeye amesilimu, sababu walikuwa ni manasara. Qala al-Imam adh-Dhahabi fi siyara, al-Imam adh-Dhahabi akimueleza an-Najashi katika Siyar Alam an-Nubala akasema hivi: An-Najashi wasmuhu Ashamatu malikul Habasha, jina lake ni Ashama, mfalme wa Habasha. Kisha akasema ma'dudun fi sahabati radiyallahu anhum, haisabika katika masahaba radiyallahu anhum. Wa kana mimman hasuna islamuhu, katika wale ambao uislamu wao ulikuwa mzuri. Walam yuhajir, lakini hakufanya hijra kwenda Madina. Wala lahu ru'ya, wala hakukutana nani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa tabi'iyun min wajhin. Adh-Dhahabi yasema yeye huyu An-Najashi ni tabi'i katika upande mmoja, wa sahibun min wajhin, na ni sahaba katika upande mwingine. وقد توفي في حياة النبي صلى الله عليه وسلم، na alifariki katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Najashi akifa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai. فصلى عليه الرسول صلى الله عليه وسلم بالناس صلاة الغائب، Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalia Najashi salatul ghaibi, almayit alghaib, lakini alikuwa hayuko Madina, amekufia wapi? Habasha. Akamsalia Madina. ولم يثبت أنه صلى صلى الله عليه وسلم على غائب سواه، ولا haikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kuna maiti yoyote ambaye alikuwa hayuko Madina amemsalia isipokuwa nani? Najashi peke yake. Kwa nini? Qala wa sababu dhalika annahu mata baina qaumin nasara, sababu yake alikufa baina ya watu ambao ni manasara, kwa hivyo hakuswaliwa kule Habasha. Walam yakun indahu man yusalli alayhi, wala hakuwepo mtu anayemswalia kule wakati ule. لأن الصحابة الذين كانوا مهاجرين عنده خرجوا من عنده مهاجرين إلى المدينة عام خيبر سنة 7 من الهجرة. Sababu wale masahaba walikuwa kwake miaka waliokaa katika mwaka wa 7 ambao kulitokea vita vya Khaybar, walifanya hijra kutoka Habasha wakarudi zao wapi? Madina, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakukuwepo na Waislamu ambao watamswalia. Na hivi ndivyo ilivyo katika hukumu ya salatul ghaibi, kuwa ikiwa kwa mfano hakuswaliwa Muislamu kule aliko, basi hapo ndio tafanya nini?
Ataswaliwa salatul mayit al-ghaib, lakini kule aliko ikiwa ameswaliwa haswaliwi ghaib, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemswalia Najashi peke yake, na walikufa wengi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sitaba feni anajua zifeni ende kazini, si tukazimia hadi akatuzimia taa zote. Bas, jazakallahu khair. Tayib. Kwa hiyo mtu akifariki katika ardhi ambayo hakuswaliwa ndio Waislamu wamswalia salatul ghaib, lakini kama aliswaliwa kule atosheleza. La sivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wako wengi katika masahaba wake ambao wamefariki mbali ya Madina, nje ya Madina, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaswalia salatul ghaib kwa sababu waliswaliwa kule waliko. Aliwaswalia wale ambao au alimswalia yule ambaye peke yake hakuwahi kuswaliwa kule aliko. Na wanawavyuoni pia waweka istithna katika suala ikiwa mtu amechangia pakubwa sana katika dini ya Uislamu, kama huyu pia watoa hukumu hiyo kuwa yafaa kumswalia ghaib kwa ajili ya kutekeleza haki yake kwa ule mchango mkubwa aliyofanya katika dini ya Uislamu. Nitawapeni mfano. Alipofariki Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu fasiha jannatihi, mji wa Makka bimaana aliswaliwa haram ulijaa mpaka ikabidi wazuiliwe watu wasije tena. Yani Masjid al-Haram ilijaa kama watu wako haji, mpaka ikabidi watu wazuiliwe kwa sababu italeta maafa sasa. Sababu Sheikh Ibn Baz alikuwa ni maarufu sana na alikuwa kipendwa na watu wengi sana, na yeye ndiye alikuwa mufti wakati ule, wakati wa Malik Fahad rahimahullah ta'ala fariki. Bas ikatangazwa na viongozi pale kuwa huko mliko mswalieni huko huko, msije tena, tosha. Kwa ikiwa watoka Jeddah bakia huko huko, ikiwa watoka Madina bakia huko, msije. Akaswaliwa misikiti yote ya mamlaka yote siku alivyokufa rahmatullah alayhi. Na kweli Sheikh Ibn Baz ana mchango mkubwa sana katika Uislamu, lau kama watu wangelikuwa wajua. Lakini utaweza ikiwa mtu hajui, ye mwenyewe hajui fadhila, atakiri kwa watu wa fadhila fadhila zao. Kuna baadhi ya watu hawajui fadhila wao, hata ukawafadhili vipi pia hawajui fadhila. Hasa usije ukaniambia hapo, lakini makhurafi la mahalla lahum min al-i'rab, watu wahesabu wao, wao na mashia wachana nao, wana chuki zao binafsi. Lakini tutazungumza kuwa Waislamu kwa ujumla, huyu bwana walikuwa wakimheshimu kwa mchango mkubwa aliofanya katika dini. So kama hawa wanaovioni wasema mtu akiwa kama mfano wa hivi, basi wastahili kupewa haki yake kama hii. Tayeb. Al-Hafidh Ibn Hajar katika kitabu chake Al-Isaba asema An-Najashi ismuhu Ashamatu ibn Abhar Malik al-Habasha. An-Najashi jina lake ni Ashamatu ibn Abhar, mfalme wa Habasha. Wan-Najashi laqabun lahu, na Najashi ni laqab ambayo wapewa kila mfalme wa Ethiopia, Najashi. Kama mfano Firaun. Firaun ni kila mfalme wa Misri aitwa Firaun, lakini akajulikana yule Firaun yule akajulikana zaidi, lakini ana jina lake yule Firaun, Ramses Yunani. Almuhim yule Firaun. Kuna watu watoto, kila mtu atotoa visa vyake. Kuna mmoja namsikia sema yule Firaun alikuwa mfupi. Allahu aalam, alikuwa mrefu, alikuwa mfupi. Allahu aalam. Lakini Firaun ni jina la kila mfalme anayetawala Misri wakati ule, kama vile Najashi ni jina la kila mfalme anayetawala Ethiopia wakati ule, Habasha.
Qala aslama ala ahdi an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa lam yuhajir ilayhi, alisilimu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hakufanya hijra kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakana rid'an lilmuslimina nafi'an, na alikuwa ni msaada na nusra kwa Waislamu, nusra iliyowapa faida kubwa Waislamu. Subhanallah, katika tarehe kila aliyeheshimu wito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wale viongozi na wafalme, Allah subhanahu wa ta'ala aliwahifadhia ufalme wao hata ikiwa hakusilimu. Vipi yule aliyesilimu? An-Najashi aliyokubali Uislamu, kukatokea tukio kubwa sana la kutaka kupendua ufalme wake. Si kama wakati wanruhusu nieleze, lakini pia mfano wake ni kama mfano wa barua aliyoituma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waroma, Kaisar adhimu ar-Rum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwandikia barua Kaisar, mfalme wa Waroma. Kaisar alivyoipata ile barua akaulizia kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni tofauti na Herakl alivyoulizia. Akafahamu kuwa huyu ni mtume kweli wa Allah, lakini hakumfuata. Lakini ile barua yake akaiweka mahali pazuri sana, akaiheshimu sana, akaiweka kwenye sanduku zuri, ikakaa vizuri kabisa. Wasema wanaoviona wa tarikh, Allah akamuhifadhia ufalme wake kwa karne nyingi sana, hata baadaye kuondoka, kizazi baada ya kizazi wakawa wafalme. Kule Kisra ambaye ni Persian, adhimu al-Furs, Kisra alipoletewa barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa andika barua kwa wafalme mbalimbali, ile barua yaanza kusomwa min Muhammad ibn Abdullah Rasulillah ila Kisra adhimi al-Furs. Akaichukua ile barua akaikata kata, akaichana chana, akaitupa hivi. Sema huyu nani anaandikia barua kisha anza na jina lake? Nyinyi mliona wapi barua yaanza kwenda kwa fulani yatoka kwa fulani? Barua yatoka kwa mtu fulani yaenda kwa fulani, lakini alikuwa na kibri, akaikata kata, akaichana chana, tupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza, Kisra ameipokea vipi barua? Kaambiwa Kisra ameichana chana ile barua yako. Qala mazzaqa Allahu mulkahu, Allah au chane chane ufalme wake. Na Kisra baada ya kuletewa barua ile alituma watu wawili katika wanajeshi wake, eti wende wakamchukue nani? Wakamchukue Mtume sallallahu alaihi wasallam wamlete. Kuna watu wenda wazimu wewe. Wajua wakati mwingine hawa watu wa batil, aweza mtu kujiona pale alipofikia akaona aweza kuwafanya watu wa haki chochote atakacho. Mpaka leo iko hivyo, ni mambo ya kijahilia yako mpaka leo. Haswa akijiona mtu ana watu wengi hivi wamemzunguka, aona aweza kufanya chochote kwa yule mtu wa haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nendeni mkapumzike kule, pumzikeni. Mtumwa sio? Siku ya pili akamwambia Kisra shauawa, ameuawa na ufalme wake ushachukuliwa na mwingine, nendeni mkaulize. Ah, ashauawa, ashauawa. Wakienda wakihakikisha ni kweli, mtoto wake amemuua, mtoto wake tu wa kumzaa amemuua. Na Kisra yuauawa na mtoto wake wa kiume amua.
Na yeye akaweka sumu. Alikuwa yajua mwanangu atakuniua, sio? Akaweka sumu, sikizeni vizuri eh? Akaweka sumu kwenye chupa, kisha ikawekwa alama kuwa hii chupa ina dawa ya nguvu za kiume. Nakwambia kweli, yule mtoto alipoona hivi, si mfalme takataka yeye, kaichukua kainwa akafa. Sasa sema Kisra amemuua mtoto wake, yashakufa. Sio wafahamu? Yeye huyu amemuua akiwa hai, yule amemuua na yeye ashakufa, kafa. Mwisho akamweka nani? Binti yake awe ndio mfalme. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ma aflaha qaumun wallau amrahum imraa, hawafaulu watu ambao wamemweka kiongozi wao awatawale mwanamke. Kiufupi, mpaka mwisho ule ufalme wao ulichanika chanika au kubakia. Sasa huyu Najashi radhiyallahu anhu amesilimu tayari. Kaja bwana mmoja na jeshi lake pia kumpiga vita nani? An-Najashi. Si kirefu kisa chenyewe, lakini naona wakati unasonga tayari ishafika na nusu. Nitakuja kuwaeleza hapa kile kilichojiri kwa kifupi baina Najashi na wale waliomfanyia uadui, kisha tueleze namna masahaba walivyokaa katika nchi ya Habasha na huko Makka. Sasa kuna tukio ambalo biidhnillah ta'ala tutalieleza nalo, ni muqata'atu Quraish Bani Hashim wa hisar ash-Shi'b. Maquraish kutoa maamuzi magumu ya kuwakata Banu Hashim na kuwaweka kando katika Shi'b Abi Talib kama tutakavyoeleza insha Allah. Wakawa hawafanyi nao biashara, hawawaozeshi, hawasaidii na chochote, wakae kando huko, sio wataki wao kuachana na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo tutakuja kueleza insha Allah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Barakallahu fiik.